Hujambo mpenzi mpishi, leo nitaonyesha jinsi ya kupika jicho la mke mwenza. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uweze kuyafahamu mapishi haya. Kama mnavyoona hapo niko na kuku, hawa ni chicken breast, yani kuku sehemu ya kifua na ni kuku kutoka Chickenlicious. Kwa hiyo utachukua kuku wako uwakate vipande vidogo vidogo kama hivi. Kwa hiyo utawakata kuku wako kama hivi, na samahanini kwa kelele mnazozisikia, hizo ni kelele za mvua. Na baada ya kuwakata kuku wako utawaweka kwenye sufuria. Kisha utaweka chumvi, kitunguu saumu na spices, utaweka pilipili manga, yani black pepper, pia utaweka, nimeweka coriander powder, mdalasini na bizari nyembamba. Unaweza kuongezea spices upendazo ama ukapunguza zile ambazo hupendi. Kisha utawafunika kuku wako uache wachemke mpaka waive na wakauke maji kabisa. Kisha utaweka kitunguu maji, pilipili boga na dania pamoja na carrot na ufunike tena uache zitokote kwa kama dakika moja hivi. Na uhakikishe kama kuna maji yamebakia basi yamekauka yote pia. Kisha utaweka kwenye chopa usage mpaka ilainike. Usage mpaka unapokuwa unaishika hivi iwe inatengenezeka shepu ya kababu. Na hapo niko na mayai niliyoyachemsha alafu nikayatoa kile kiini. Kwa hiyo kiini nitakichanganyia hapa kwenye nyama, na baada ya hapo nitachukua nyama niweke kama hivi mnavyoona. Hayo mayai nimeyagawanya mara mbili. Kwa hiyo nitachukua nyama nitengeneze kama hivi, na unaweza ukatengeneza kama hivi ama pia unaweza kile kiini usikitoe kwenye nyama na ile nyama ukaiweka pale pale juu ya kiini ili ukile usikie ile ladha ya kiini kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi ama ukafanya kama hivi. Kiini kama mnavyoona bado kiko kwenye yai, alafu utakuja uweke nyama kwa juu kama unataka kuisikia ile ladha ya kiini kabisa, kiini cha yai, yani egg yellow. Kisha utatengeneza kama hivi na utachukua mayai yako utaweka chumvi, uyapige vizuri. Unaweza ukatumia yai moja au mawili kwa kiasi kama hiki. Kisha utachovya kwenye yai na uanze kuchoma kwenye mafuta yaliyopata moto. Kwa hiyo utachoma kababu zako kama hivi na uhakikishe yani moto sio mkubwa sana ama mafuta hayajapata moto sana mpaka zikashika rangi sana. Na baada ya hapo kababu ziko tayari, utazitoa kwenye mafuta kama mnavyoziona. Nitazikata ndani muone zinavyokaa. Natumai mumeyafahamu mapishi haya, na kama hujafahamu basi unaweza ukauliza kwenye comment section. Na kama nilivyotangulia kusema, kuku nimetoa Chickenlicious, unaweza ukapiga hiyo namba na wanaweza wakakufanyia delivery mpaka nyumbani kwako. Kwaherini.